Na mrengo wa Azimio. Hebu na tupate wanachokisema wananchi wa Kenya.
Wa muungano wa Azimio Raila Odinga siku ya Jumatatu aliwasilisha kesi katika mahakama kupinga kuchaguliwa kwa William Ruto kama rais mteule. Ungana nami Bellamy Boston kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tukiuliza, je, haki itatolewa katika mahakama kuu?
Naweza sema tunaona ni kama kuna justice itapatikana, sababu kitu yenye tunaomba wale majaji wenye wamechaguliwa kusikiza hiyo kesi, kitu yenye tunaweza waomba is a request, wasiangalie pesa yenye mtu ako nayo anakuja nayo, wasiangalie nini au waangalie kama watasema William Ruto Samoei zile kura zenye alipewa ni za haki, tutakubali kazi zifunguke, sababu vijana kama sisi sahi hatuna kazi.
Kwa majina ni Victor Nyambane kutoka Ngwaro, tuko Kawangware. Nile kitu ningetarajia koti yetu itufanyie haki na ukweli, wasijaitegemea pande ingine moja juu wenyewe wako na haki yao ya pesa. Sisi ile kitu yenye tunataka demokrasia yenyewe, sisi wenyewe kama Wakenya tunafaa tufuatilie mambo ya demokrasia, tusifuate mambo ya watu wako na pesa, wengine hawana pesa, lakini tunataka haki na ukweli itendeke. Hasa kama hii tunataka hii tarehe 5. No. Hii tarehe 5 tunataka kula zetu zihesabiwe, hatutaki kwenda kurudia uchaguzi. Sawa. Mambo ya kurudia uchaguzi hatutaki. Sisi tunataka kura zetu zihesabiwe venye tulipiga kura zetu, ndio tujue hiyo ni haki yetu.
Kwa maoni yangu vile hii kesi ya Baba imepelekwa Supreme Court, naona ukweli na haki itaonekana. Na Baba mara mingi tunampigia kura, wanamuibia. Kitu kinafanya Baba anaibiwa kura, yeye anapenda vitu ziko straight. Au wengine wanapenda mambo ya kona kona, ndio hao wanaenda wanatoa wanarusa hongo, wanapeana pesa kwa hawa maagents, wanapitishwa. Baba ngali yeye analala nafikiri vitu siko straight, akiamuka asubuhi ana vile alikuwa ameona TV anapata vitu zimebadilika.
Na hayo yalikuwa baadhi ya maoni ya wananchi kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi yanayokujia kila siku katika runinga ya Look Up.